Tuna sababu ya kuinua mikono yetu kwako tukisema wastahili. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako unaweza. Asante kwa sababu ya kutuletea watumishi wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Baba umemfikisha katika Bwana madhabahu haya. Tunakushukuru kwa maana Bwana wewe una mpango mzuri juu yetu. Asante kwa sababu ya neno la wakati ambalo umeliweka ndani mwake. Baba, tunalipokea kwa moyo mkunjufu, maana Bwana umemtuma. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Thank you Lord. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Siku kama hii, masaa kama haya tumekuwa tukiyasubiri, na kwa hivyo yamefika. Bwana asifiwe. Ambia jirani yamefika. Tuko na Baba ndani ya nyumba. Hallelujah. Wapi makofi mazuri ya wageni? Wapi makofi mazuri ya wageni? Hallelujah. Amen. Amen. Hiyo ni ya wageni wote. Nataka tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya mtumishi wake, askofu wetu, askofu wetu Baba Mpe Bwana sadaka nzuri. Makofi. Amen. Maneno ya kwako leo yatapungua. Bwana asifiwe. Sababu Baba ako ndani ya nyumba. Amen. Na ametembea na timu ya nyumbani. Ndugu zetu na dada zetu wako ndani ya nyumba pamoja na mama yetu yuko ndani ya nyumba. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Nataka tu Pastor Mark, hallelujah, tanisaidia. Nataka tuweke tunapokaribisha mtumishi wa Bwana, askofu wetu. Pigia Bwana makofi mazuri anapokuja hapa. Usiwache kupiga mpaka afike hapa. Hallelujah. Hey! Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen. Bless you. Bless you. Amen. Bwana asifiwe. Tupungiane tu hewani. Tunawapenda. Naona Bwana amewahifadhi vyema tangu wakati tulipokuwa hapa mwisho. Sijui imekuwa karibu mwaka moja. Yeah? Tulikuwa hapa kwa harusi yao. I think that is the last time. Mikutano mingine yenye tunakujanga wakati nyinyi hamjui hiyo hatuhesabu. Lakini nikiwa kwa haya madhabahu na nakumbuka ni wakati tulipokuja kuunganisha hawa. Kwa hivyo ni wiki moja imesalia iwe mwaka moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafurahi kukuja after one year. So we can celebrate the goodness of the Lord. You know, one year is not a small matter, na mwaka huu umeenda haraka. Labda wewe unaangalia unaanza kushangaa kweli ni mwaka mmoja. It's one year. Because huwa tunaweka diary. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa mwaliko huu. Ningependa tu wapendwa ambao tumekuja na mama pamoja na washuhuda wakuje tu waseme Bwana asifiwe, kisha tutakuwa tuna Mary Joyce pamoja na binti wetu na one of our sons ambao walipata nafasi ya kukuja nasi. Tunashukuru Mungu. Watasema tu jina na wawajulie hali, kisha tutakuwa tunaendelea vizuri.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mko fiti?
Tu hivi.
Amen.
Asioni mwimbaji.
Amen.
Na mbona mmekasirika? Mko sawa? Mungu awabariki. Tumekuja kushiriki pamoja na nyinyi. Mi kwa majina naitwa Edwin Mkoyongo, natoka hapo Mbao, nashiriki CMC. Mungu awabariki.
Amen. Kama mnamjua Bridget mwenye anakuanga na nyinyi, huyo ndio mume wake. Piga Bwana makofi.
Bwana asifiwe. Praise the Lord, church. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. That is his nature. Amen. Nafikiri mnanijua. Nani anijui? Ingawa naona nyuso ngeni hapa, nashukuru Mungu hata kwa kile ambacho anafanya mahali hapa. I can see many new people. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Esther Wangeshi, nimeokoka na mpenda Kristu, ama unaweza kuniita Mama Precious ama Mama Ware. Nashukuru Mungu, sikuamka nikijua nakuja hapa, but nikiwa na baba huwa najua I'm in the safe hand. And me, I'm very light. Akisema twende, I normally don't ask where. Huwa naingia tu na kumfuata. And I thank God kwamba Mungu alipanga niwe mahali hapa. And I know God wanted me to worship here. Kwa sababu nilipoingia, our pastor Franklin alikuwa anahubiri na alikuwa anaongea kuhusu the only thing I got ni the spirit of fear. Let's get out of the spirit of. Na jana in our family altar, what we were, I was the one leading, na nilikuwa nawasomea the book of Deuteronomy 31 and verse 6 na 7. I think nikikumbuka ni Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli pamoja na Yoshua, na alikuwa anawaambia be strong, be courageous, do not fear, do not be afraid of them. God will be with you. He will fight for you and he will never forsake you. Bwana asifiwe. So when I heard that, nilijua I was just in the right place. And God is telling us to be strong. Lazima tu tuwe na nguvu. Na nguvu inahitaji ni wewe mwenyewe utajitia nguvu. We need just to be strong. We need to be courageous. We should not fear, neither should we fear them. Iwe ni hali ya uchumi tusiogope. Iwe sijui watoto wanarudi shuleni, let us not be fear because God is with us. He will never leave us. He will supply all our needs according to his riches in glory. Atatuponya, atatuinua, atatukomboa. He is everything. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwainua na kuwapanua na kuwazidishia. Nimeona ameandika the year of enlargement. May God honor that word in your lives. Hata sisi tumepokea. In fact, I've received. God is going to enlarge me and increase me. Bwana asifiwe. Na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tukaungana pamoja katika ibada ya siku ya leo. Tumebarikiwa na tunasikia vizuri. It is truly tumechukua mwaka kuja kwa ibada tena. Nadhihirisha kwamba kuna kitu ambacho Mungu anafanya, sababu muda ya mwaka mmoja ni muda mzuri, ni muda mzuri, na ninaamini ya kwamba jinsi ambavyo imewekwa mwaka wa enlargement, tunaongezeka kiroho, kiafya, kimwili, na tumejua idadi pia inaongezeka kuanzia kwa wadogo hadi wakubwa. Bwana asifiwe. Nimesikia tumebarikiwa sana. Wakati tulikuwa na wamama kule kwetu Bethel, walikuwa wanatuambia wengine hawajakuja kwa sababu wako na uzito mingi, they are double double.
Na tukakuwa tunafurahia kwa sababu ilikuwa wakati wa baridi. And you know the Bible states hata siku ya Yesu kuja huenda kutakuwa tu hivyo, wengine watakuwa na wazito hawajawezeshwa kukimbia, but I believe tutawezeshwa kukimbia hata katika uzito wetu. Bwana asifiwe. Ya kwamba kila ambacho tutakuwa tumebeba hakitatuzuia kusonga mbio. Bwana asifiwe. Nawapenda tu sana, kila wakati nawaombea and I feel good nikifika mahali hapa. Labda kwa wale ambao hawajaini, kuna mtu ambaye hajainiona? Kama hujainiona inua mkono. I can see new faces. Mimi ndio rejoice yeye. I rejoice in the Lord through him.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na tulipokuwa tunatoka, ndugu zenu wengine walikuwa wanang'ang'ana wanifuate, nawaambia baki, na wengine wanakuja kwa nguvu na sukuma, kwa sababu wote walikuwa ni kama wanataka kukuja huku, wanapenda huku. Kwa hivyo walisema nilete salamu zao, mumezipokea na tunawakaribisha anytime. Sio lazima ikuwe Jumapili, just come anytime, you are welcome. Praise and worship team, God bless you so much.
Amen.
Na wacheza vyombo nawapenda.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi kwa sababu ya. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Nitawaita. Amen. God bless you, precious sons and daughters of the Lord. Si tuwapigie makofi ya wapendwa. Amen. Bwana awatie nguvu, awapeleke kiwango kingine. Tunaweza keti kwa kitambo kidogo. Nani anijui? Niliona kuna wageni. Just be, simama tu, simama tu, simama tu. Nataka kukuona ili nikikutana na wewe town nisikupite. Asante sana. Bwana awabariki. Thank you. God bless you. And the house is increasing, isn't it? Amen. Kwa hivyo siku hii jinsi tumeweza kusikia from the word go, it has taken us 1 year to be able to share ministry together on this altar. We have shared ministry elsewhere, but coming to this house of our children, it has taken us 1 year, and therefore I know there has been a lot of increase, kumekuwa na kuongezeka. Na nilipokuwa ninaomba kwa sababu ya siku hii, Bwana muuliza Mungu, ninapoenda kule ni una neno gani kwa sababu ya watoto wangu? And he woke me up, I think around kama sio tarehe 18, leo ni tarehe 24, kama sio tarehe 18, 19, around there, around 2, niliangalia kwa saa, ilikuwa saa 8 dakika 37 ya asubuhi. Akaanza kuniongelesha kwa sababu unajua ukiomba huwezi enda tu mahali bila neno, si ndio? Bila ujumbe. And promise me you will receive the message with gladness and be able to work on. Just lift up your hands and promise me that, declare with your mouth, I will receive the message with gladness. May the Holy Spirit give me understanding and be able to cause that word, to cause that word to become life in my life. In Jesus' mighty name. Amen. So when he woke me up, what did he tell me?
About us gathering as a church, not just this world church. He was talking about the church at large, but because we were coming to this altar, most importantly, you must take this word very importantly and very seriously. I can just say that word and maybe pray for you, pray for us, and be able to end the service. Do you want to hear the word? Hallelujah. When he woke me up, he told me this is both in Kiswahili and in English. And he said this, if you are noting down, you can note this. The place of worship must remain. It's a serious message. Just say the place of worship must remain. Na kana kwamba ninataka nielewe, sema kwa Kiswahili, mahala pa ibada ni lazima. Unaweza kuandika kwa Kiingereza na kisha uandike kwa ili uelewe, kwa sababu huo ujumbe ni wangu, ni wako. Sema mahala pa ibada lazima pabaki. The place of worship must remain. Then I began to wonder what he meant, because when you are given such a serious message, you need to understand why the Spirit of the Lord is insisting that the place of worship must remain. Now, what comes to my mind, or what came to my mind, was that the place was in danger. The place of worship in our lives, in our hearts, was in danger. Mahala pa ibada palikuwa katika hali ya hatari. Unanipata? Mahala pa ibada sio hapa penye tumekuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa ni muhimu ndio. Penye tumekuja tumekutana kwa congregational worship. Hallelujah. Congregational worship. We have come to congregate so that we can worship together. And so the Lord, as he was leading the children of Israel from the house of bondage, wanawaambia ya kwamba mnapoenda kule mtachagua mahala ambapo nitaweka jina langu, na hapo mtakuwa mkikwea kwenda kufanya namna gani? Kutoa dhabihu zenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ibada inatolewa mahala, sawa sawa, lakini hii ibada lazima iwe inatoka mahala, ikitolewa mahala. It must be emanating from your heart. And so the place of worship that the Lord is insisting must remain is not the physical place. The physical place is important, but life is spiritual, and especially you who has been called into salvation, ujue ya kwamba maisha tunaishi maisha kwa roho. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ama roho wa Mungu amefika wapi ndiposa ujumbe naomba ya kwamba Bwana aweze kurahisisha ndani ya moyo wako. I pray because I'm seeing struggle too in your heart to be able to understand what the Spirit is saying. Number one, I've said that if the Spirit is saying that the place of worship must remain, it means there are many things that are fighting your place of worship. There are many things that are competing for that place. And if you don't take care, that place is in danger. Hallelujah. Hapo mahali Pako katika hatari. Tunaishi nyakati za hatari. Vitu vingi vimetuzonga kushoto, kulia na katikati. Mambo ni mengi ambayo yanadai umakinifu wako. Unaweza kuwa umekuja katika ibada, lakini mahala pako pa ibada tayari pamejaa. Bwana asifiwe. You may have come to worship, but your place of worship is already full. It's crowded. Nani ananifuata? Bwana asifiwe. Sababu ujumbe huu ilikuwa ujumbe mzito sana. Nilishiriki na yeye nikamwambia, I've been given a word that is very tough. The Lord has looked at us and he has seen in our hearts there are many competing things that are threatening to take up and remove focus from him, the object of worship. Yeye ndiye mtazamo wetu wakati mwingi na wakati wowote ambapo tunapokuja kuabudu, yeye ndiye tunayeangazia macho yetu kwa sababu ya ibada. Lakini anapotuangalia anaona macho yetu yameanza kutoka kwake kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vina threaten kuchukua mahala pake pa ibada. Ndiposa anafika mahali na anasema, ambia kanisa, mahala pa ibada lazima pabaki. Mahala pa ibada lazima pabaki. The book of Exodus chapter number 32. The whole story, I will not go to read it, but I'll pick some places. Therefore, I understood this church when the Lord is cautioning us to preserve the place of worship, it only means that idolatry, ibada ya sanamu, imechukua ama imeanza kuchukua mahala pa ibada. Bwana asifiwe. Tumeanza kuweka vinyago mahala pa Mungu. Praise the Lord. Musa alienda kwa mlima katika Exodus 32, if you read that story. But I want us to, you will read it entirely. You cannot disconnect Exodus 32 from Exodus 33 to Exodus 34. Because now, wakati Musa alienda mlimani katika Kutoka 32, watu wakamwendea Aroni wakamwambia, huyu mtu wa Mungu Musa hatujui kitu ambacho kimetokea kwake. Amekawia sana kurudi chini kutoka mlimani. Tuumbie miungu. Tuumbie nini? Miungu waturudishe Misri. As for this man of God, Moses, we don't know what has happened to him. Make us gods. Make us gods who will lead us back to Egypt. Sio miungu ya kutupeleka kwa nchi ya ahadi, kwa sababu Musa tu ndiye alikuwa anajua njia ya kwenda nchi ya ahadi. Nakumbuka katika mlima alikuwa ameenda na Yoshua. Bwana apewe sifa. Kawa amekawia huko siku 40 na usiku 40. Mungu akamkabili Musa, anamwambia watu wako. Na unajua wakati mwingi tunapotana When people turn away from God, they become our people. Bwana asifiwe. Hallelujah. They no longer remain watu wa Mungu, wanabaki watu wetu. Kwa sababu sisi ndio tuko na oversight over the pastor, sisi ndio tunawatazama. Hawa watu wakianza kuabudu vinyago, Mungu hatasema ni watu wake, watasema watu wa Senelwa. Bwana asifiwe. Ndiposa nimepokea hilo neno ya kwamba mahala pa ibada lazima pabaki, kwa sababu Mungu anaona hatari. People are quickly replacing him with other things in their hearts. People are quickly departing from true worship. Even in serving God, unaweza kuwa unainamia kinyago hata kwa huduma. Hey, did you not know that you can be committed to ministry, the ministry of God, more than the God of the ministry? You can replace serving with God. Did you know that? You can make serving an idol. You can become so busy serving and you forget the God of that ministry that you pretend to be doing. And that has come to us now. We can even be busy in ministry, and yet the ministry that we are busy in has become an idol. Hallelujah. Yaani tutoe Mungu tuweke huduma. In the name of serving God. Hallelujah. And so God tells Moses, go down. Enda chini. Wale watu uliowatoa kule Misri wamegeuka haraka. Wamegeuka haraka. Mioyo yao imegeuka haraka. Na hivyo ndivyo imetendeka kwetu siku ya leo. As a church, we have quickly turned. Even in the name of serving, we have idolized ministry. The many things, the many motions that we go through in the name of serving, they can be passed for idolatry. And that is why the Spirit of the Lord is warning us, church. Ambia mwenzako, nasikia chenye Roho wa Mungu anasema. Roho wa Mungu anasema. Mwambie Roho wa Mungu anasema. Unajua anaweza kukua na kuelewa zaidi kuliko mimi. Muongelesha hata kama ni kwa Kiluhya, mwambie Roho wa Mwami abola habundu heiba. Hallelujah. Mwambie kwa Kiluhya, mwambie mahala pa ibada lazima pabaki, because the enemy is contending for that place. The enemy is fighting to have that place. And the enemy can cause you to become busy like Martha. The enemy can make you become busy in serving, and you lose sight of the God of your service. Bwana apewe sifa. Mungu akaambia Musa, enda chini. Na wakati Musa alikuja chini, wanashuka na Yoshua. Yoshua anamwambia nini? Nasikia kelele, sijui ni vita kwa hema, kwa kambi. Musa anamwambia sisikii kama hiyo ni sauti ya kushindwa. Bwana asifiwe. Because there was a celebration. Aaron had asked people, you know, we have gone seeking God. Bwana asifiwe. Tumeenda kutafuta fedha. Kwa hivyo Haroni akaambia watu, leteni vinyago, leteni nini zenu za dhahabu, vipuri ya dhahabu kutoka kwa wamama na wana wenu, waume kwa wake. Akaviweka kwa moto, Na akaumba ndama. Bwana asifiwe. Akaumba ndama na akapresent mbele ya Israeli. Akawaambia sasa, huyu ndio Mungu wenu aliyewatoa wapi? Misri. Bwana apewe sifa. Na kukawa na sherehe kwenye hema. Kukawa na sherehe kwenye hema. Tunaweza kuwa tunasherekea kando kando ya ndama. Ndiposa Mungu anatushauri ya kwamba mahala petu pa ibada lazima paba. Let nothing, let no calf of gold take the place of worship in our hearts. Praise the Lord. Wacha ndama wa dhahabu asichukue mahala pa ibada katika mioyo yetu wapendwa. Tunaishi nyakati ambazo tunatafuta fedha, tunatafuta mahitaji yamekuwa mengi. Nikikuuliza utaniambia maisha ni magumu. Bwana asifiwe. Utaniambia maisha ni magumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na maisha hayawezi kuwa magumu ukiwa na Yesu. Bwana asifiwe. Uko katika ulimwengu huu lakini wewe sio wa ulimwengu. You are in the world but you are not of the world. Wakafika kwa kambi. Sikiza sasa mstari nataka nikupeleke. Musa alipofika alimtoa yule ndama, hilo najua. Mstari wa 20 inasema, and he took the calf which they had made and burnt it in the fire and ground it to powder and stoned it upon the water and made the children of Israel drink of it. Then he turned to the priest. He turned to whom? He turned to me and to the pastors. Listen to what he said to Moses addressing Aaron. And Moses said to Aaron, what did these people unto thee? Namuuliza, watu hawa walikufanya nini? Kumbe nyinyi ndio mnatufanya. Bwana asifiwe. Watu hawa walikufanya nini? Kumbe nyinyi. Bwana asifiwe, ndio mnatufanya. Nyinyi ndio mnatusababisha kuwaruhusu kutoa mahali pa ibada. Bwana asifiwe. What did these people do to you, Pastor? Watu hawa wametufanya namna gani tukaleta hatari ya mahala pa ibada kuondolewa katika mioyo yao? Bwana asifiwe. Haleluya. Musa anauliza Aroni, hao watu walikufanya namna gani? Did these people bewitch you? Walikuroga? Hawa watu walikusukuma kiasi gani mpaka ukaingiza dhambi aina hii katika Israeli? Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa Aroni anadanganya. Unasema he molded. Unajua he molded the calf. Lakini yeye anasema nilichukua tu dhahabu nikarusha kwa moto na ndama ikatoka ndani. Is it true? He molded. He molded. Mnatusukuma mpaka tunaanza kutengeneza dawa. Bwana asifiwe. Mnatusukuma mpaka tunaanza kutengeneza na tunaanza kuizunguka na ibada. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Acha tuendelee tuone what Aaron is saying. And Aaron said, let not the anger of my Lord wax hot. Thou knowest the people, that they are set on mischief. For they said unto me, make us gods, which shall go before us. For as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, We wot not what is become of him. And I said unto them, Whosoever has any gold, let them break it off. So they gave it me. Then I cast it into the fire, and there came out this calf. Is it true? Is it true that the calf just came out of fire miraculously? Bwana asifiwe. He molded the calf. He compromised his stand. Aaron compromised his stand. Aruni alisemezana na akawacha mahala pake pa kuelekeza. Bwana apewe sifa. Akawacha mahala pake pa kuelekeza. Elders and pastors in the house, just lift up your hands. You are a leader. Just lift up your hands. You are a cell group leader. You are a leader in any. Sema hatutawacha mahala petu pa kuelekeza. Spirit of God, help us. Amen. And when Moses saw that the people were naked, Bwana asifiwe. When you remove your place of worship, you become naked. It happened to Adam. It happened to Adam and Eve in the Garden of Eden. Whenever you remove your place of worship, Bwana apewe sifa. Wakati wowote unapotoa mahala pa ibada katika moyo wako, you remain naked. The covering of the glory of God leaves you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. When Moses was looking at these people, he saw a naked people. Aliona watu wenye hawajasitirika, watu wenye wamebaki uchi. Any time that you leave the presence of God, you endanger nakedness. Bwana asifiwe. You become naked. And when you become naked, you are vulnerable to attack. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. And so what did Moses do? Moses stood in the gate of the camp and said, Who is on the Lord's side? Let him come unto me. And all the sons of Levi gathered themselves together unto him. Bwana asifiwe. Na ukifuatilia utaona ya kwamba unajua Musa analeta challenge. Praise the Lord. Nyumba ya Yakobo ilikuwa na vijana wangapi? How many houses were in the house of Jacob? 12. But only one house decided to go on the Lord's side. Bwana asifiwe. Because there was a challenge. Moses challenged them and he declared to them, who is on the Lord's side? Ni nani aliye upande wa nani? Wa Mungu. Na nyumba moja tu ndio iliamua kuwa upande wa Mungu. Bwana apewe sifa. Today I'm asking you, because all of us now are priests. Sisi wote katika miliki na ufalme wa Mungu sasa sisi ni makuhani in the order of Melchizedek. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninauliza, ni nani aliye upande wa Mungu leo? Who is on the Lord's side? I've seen only one hand, which means you didn't understand what I meant. Nani aliye upande wa Mungu? Hallelujah. May the Lord be with you. May the Lord be with you. Receive the sword of the Spirit. Receive the sword of the Spirit. Receive the sword of the Spirit. And the purpose for you receiving the sword of the Spirit is to slay everyone else who is against God. Bwana apewe sifa. Anyone else who is against God in our guest, in our land, we slay by the sword of the Spirit. We slay by the sword of the Spirit. Today we slay everything that positions itself against God in our hearts. Chochote ambacho kinajiinua na kinataka kuchukua mahala pa Mungu katika mioyo yetu, tunainua upanga wa Roho. We are raising the sword of the Spirit.
Say, I raise the sword of the Spirit against anything and everything that is threatening to take the place of worship in my heart. I will not leave the place of worship. I will remain on the side of Jehovah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now, what is threatening the place of worship in our hearts? What is threatening the place of worship in our hearts? The answer is idolatry in the land. Idolatry in the land. Let us look at the book of Jeremiah. Jeremiah chapter number 10, verses number 11. The Bible says, "Thus shall ye say unto them, the gods that have not made the heavens and the earth, even them, even they shall perish from the earth and from under these heavens." Bwana apewe sifa. Kwa Kiswahili Biblia inasema nini? Yeremia 10:11 inasema namna gani? Aliye na Biblia ya Kiswahili?
Waambie hivi, miungu hii ambayo haikuumba mbingu na dunia itaangamia kutoka duniani na kutoka chini ya mbingu.
Yeah. Bwana asifiwe. So miungu, kuna miungu ambayo haijaumba. Bwana apewe sifa. Na hiyo miungu ndio watu wanakimbilia leo. Sasa tunawaambia hivi leo, Bwana apewe sifa. Miungu ambayo haikuumba mbingu, sema miungu ambayo haikuumba mbingu na nchi itaangamia kutoka uso wa nchi na hata kutoka chini ya mbingu itaangamia. We declare, now I declare in the name of Jesus, every idol in your heart today that is threatening to take the place of God must perish. I declare today, I raise the sword of the Spirit, and I declare every God that has not created the heavens, that has not created the earth, must perish from your hearts today in the name of Jesus. They must perish from your hearts in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati wowote tunapochagua miungu mingine, tunaleta vita malangoni, sawasawa na neno la Mungu katika Waamuzi 5. Judges 5 verses number 8. Hallelujah. And when there is war at the gates, obviously there will be casualties. Praise the Lord. Obviously there will be casualties. If you are not careful, you may become a casualty when there is war at the gate. Bwana apewe sifa. Now, what is idolatry? Because we are saying idolatry is the thing that is threatening to remove the place of worship in your heart. What is idolatry? Idolatry ni nini? Bwana asifiwe. Na wakati ambapo tunaishi, wakati ule walikuwa naumba vinyago, lakini wakati ambapo tunaishi vinyago ni vingi. Bwana apewe sifa. Kinyago kinaweza kuwa mume wako, kinyago kinaweza kuwa mke wako, kinyago kinaweza kuwa kazi yako, kinyago kinaweza kuwa watoto wako, kinyago kinaweza kuwa hata ibada na utumishi, vile nimesema. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And so idolatry is when we replace anything and pay its honor. The honor that we are supposed to give God, when we Give it to a created thing. When we ascribe divine honor to anything that is created, therefore we are committing idolatry. Bwana apewe sifa. Ni wakati tunapochukua heshima inayostahili Mungu na tunaanza kupeana hiyo heshima kwa vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunapoondoa mtazamo wetu mahala ambapo tunatakana kupeana, mahala ambapo tunatakana kupeana mtazamo wetu ni kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunapeana kwa vitu ambavyo vimeumbwa. Na tukitazama nyakati ambapo tunaishi, when we maybe classify idolatry, number one, when we give inanimate or things that do not have life worship, we are also committing idolatry. Worshiping things like stones, trees, rivers. Many people worship objects that do not have life. So number one is when we give honor and glory to things that do not have life. Number two, some people even idolize animals. They worship animals. Number three, people worship even the sun, the moon, and the stars, and the forces of nature, like air, fire. And number three, people even hero worship watu ambao labda wamekufa by naming them, giving the names of people who departed to our children. That is idolatry. And other people, just but a few to mention, will worship Mungu ambaye wameumba kwa mifano yao wenyewe. Bwana apewe sifa. Hamjawahi enda kwa sehemu ya ibada na ukakuta wameumba vitu vyao na wameweka kwa kona na wanavipatia ibada. Bwana apewe sifa. Ndiposa sasa imekasirisha moyo wa Mungu siku ya leo ya kwamba watu ambao aliwaita jinsi alivyoita the children of Israel, and he told them the reason as to why they were going to bondage. Let us look at Genesis 15:16. Why did he take them to bondage? Ni kwa nini Mungu alipeleka wana wa Israeli katika utumwa? Aliwapeleka kwa utumwa kwa sababu nchi yao ilikuwa inakaliwa na mataifa saba, na hayo mataifa saba katika nchi ya Kanaani ambayo ilikuwa inahusisha Waamori, Waperizi, Wahivi na wale wengine, walikuwa watu ambao walikuwa naabudu miungu mingine. Kwa hivyo Mungu akachukua nyumba ya Yakobo akaipeleka utumwani kwa miaka 400 ili aweze kuangamiza hawa watu ambao hawakuwa na ibada ya kweli. Baada ya miaka 400 akataka ya kwamba hawa watakapotoka utumwani waje sasa waweze kuinua ibada ya kweli. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na unaona njiani wanafika njiani, hata kabla hawajaenda mbali wanaanza kutengeneza ndama. Praise the Lord. Wakasahau haraka ni kwa nini walikuwa utumwani. Genesis 15 and verses number 16, the Bible says, let's begin from verse 13 so that we get it in context. Nasema, and he said unto Abraham, know of surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years. Bwana apewe sifa. They shall afflict them how long?
400 years. And also that nation whom they shall serve will I judge, and afterward shall they come out with great substance. Watatoka na utajiri mwingi. And thou shalt go to thy fathers in peace. Thou shalt be buried in a good old age. But in the fourth generation they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu alitaka kikombe cha Waamori, cha uovu wa Amori, the Amorites. God wanted their cup to be full. And that is why he took the children of Israel into captivity for 400 years. Bwana apewe sifa. Baada ya miaka 400 sasa nawatoa kwa mkono ulio hodari ili waje wachukue ile nchi baada ya kuangamiza yale mataifa saba ambayo yalikuwa yanaabudu vinyago. Bwana apewe sifa. Now when we bring it into our context, praise the Lord. When we bring it into our context, let's go to John, the Gospel according to John, chapter number 4. Nataka kusummarize, but most importantly, I want you to get the message that God is saying that there are things that are replacing the place that he desires in our hearts. Kuna vitu ambavyo vinachukua mahala pake. Hata kuna wengine labda leo hawajakuja kwa ibada hii kwa sababu kuna kitu kimechukua moyo wake, sehemu ya Mungu katika moyo wake. Bwana apewe sifa. Inaweza kuwa kitu kizuri, inaweza kuwa hata kazi, inaweza kuwa shughuli nzuri, lakini imechukua sehemu ambapo Mungu anatakana kukaa katika moyo wako. Bwana apewe sifa. Now this is the experience that Jesus had with the woman of Samaria at the well of Jacob. Jesus had a discussion with this woman. Alikuwa ameenda na ilikuwa saa 6 ya mchana, kaenda kwa mahala ambapo kulikuwa na kisima cha Yakobo na akawa amesikia kiu. Wanafunzi wake walikuwa wameenda kutafuta chakula na wakamwacha lisaa la 6 la mchana. You read verse number 6. The Bible says, now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the sixth hour. There cometh a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, Give me some to drink. For his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then says the woman of Samaria unto him, How is it that thou, being a Jew, askest drink of me, which am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Bwana apewe sifa. Nataka tu kukupa kwa muktasari wa Samaria na Wayahudi hawakuwa wanakamasiana. Na hawa, ili taifa la Samaria lilipatikana namna gani? Unakumbuka kulikuwa na baada ya kifo cha Sulemani kukawa na mwanawe ambaye alichukua sehemu yake ya utawala. Bwana apewe sifa. Alikuwa anaitwa namna gani? The son of Solomon was called who? Praise the Lord. Who was the son of Solomon? Who took over leadership after? You have not heard about Rehoboam? Praise the Lord. And have you heard about Jeroboam? Bwana asifiwe. So Rehoboam was the son of Solomon, who took leadership after the death of his father. Praise the Lord. Baadaye yale ambayo yalitendeka yalitendeka na kukawa na mgawanyiko wa Israeli. Mataifa mawili yakabaki wapi? Kusini, na mataifa 10 yakaenda kaskazini.
Mataifa mawili yaliyobaki kusini yalikuwa yanaitwa Juda na Benano ama Benjamin. Praise the Lord. Judah and Benjamin wakabaki wapi? Kusini, the southern kingdom. Then the 10 tribes wakienda na Jeroboam walienda wapi? Kaskazini. Wakaweka makao makuu wapi? Samaria. Bwana apewe sifa. Wakaweka makao makuu wapi? Samaria. Na wakasema hatutarudi tena wapi? Yerusalemu, kwa sababu kila mwaka Wayahudi walikuwa wanaenda Yerusalemu kutoa ibada. Praise the Lord. Wakajenga madhabahu, wakaweka vinyago Samaria. Muda ulipopita, taifa la Ashuru ama Assyria, the nation of Assyria came and took captive the 10 tribes in the northern kingdom and took them into captivity. Now, Assyria had a policy. Wakichukua watu mateka hawawapeleki mahali pamoja, wanawatawanya. Kwa hivyo taifa la the northern kingdom was scattered into captivity. Then in the course of time, the two remaining tribes in the southern kingdom were also taken captive with who? Nebuchadnezzar. Praise the Lord. Akawapeleka into captivity where? In Babylon. Now the land in Samaria, hawa Waashuru hawakuwa wanachukua watu wote, walikuwa wanawacha pockets of people. And then they could come and take other people from other nations, wanakuja wachanganya. Sijui unanipata? Wanachukua watu wengine kutoka mataifa mengine, wanachanganya wale mabaki waliobaki wakati wale walichukuliwa katika mateka. Kwa hivyo Wasamaria walizaliwa kwa huo mchanganyiko. Praise the Lord. Mchanganyiko wa mataifa na Wayahudi waliokuwa wamebaki, ndiposa wakazaa taifa ambalo linaitwa Wasamaria. Praise the Lord. And so it was a corrupt generation. It was a corrupt generation, and that is why when the people came back from captivity, they hated the Samaritans because it was a corrupt generation. Bwana apewe sifa. That is how the Samaritans came about. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Wasamaria walikuja kuwa. Praise the Lord. Now, Jesus meets this woman. And the disciples had gone to shop for food. When they come back, they wonder, Jesus Christ talking to a Samaritan. Hallelujah. Na wakashangaa, na wakuuliza, walishangaa tu na wakanyamaza. Kwa hivyo huyu mwanamke ndiye anayeleta mjadala. Mjadala wao unaanzia wakati ya kwamba Wasamaria na Wayahudi hawafanyi namna gani? Hawakutani. Kwa hivyo wewe unaniuliza maji na unajua sisi hatushiriki chochote. Lakini napenda Mungu kwa sababu hiyo inaenda mpaka inaishia katika ibada. Inaishia katika ibada. Wakati huyu mama anasema, unajua Yesu anamwambia nitakupa maji ya uhai. Haleluya. Na yeye anaenda, anapozungumza anamwambia Yesu ya kwamba hawatangamani. Na anafika mahali anamwambia sisi Wasamaria tuna mahala petu pa ibada katika hii milima. Praise the Lord. Their place of worship was in the mountains. Na anamwambia nyinyi Wayahudi tunajua mahala penu pa ibada ni wapi? Ni Yerusalemu. Hallelujah. Your place of worship is where? In Jerusalem. But as Samaritans, we have been given these mountains by our forefather, Jacob. Praise the Lord. Hallelujah. They are also claiming to have descended from who? From Jacob. Bwana apewe sifa.
Hallelujah. And they are arguing that the place of their worship is in the mountains. And the Jews, their place of worship is where? In Jerusalem. Hallelujah. But Jesus brings her na anamwambia unakuja vizuri. Listen to verses number 19 where this woman is telling Jesus. Kwanza anamwambia ninaona wewe ni nabii. Mstari wa 29, mstari wa 19. Naona wewe ni nabii. Kwa mambo haya ambayo unaniambia sio tu kila mtu anaweza kuniambia asipokuwa ni nabii. Mstari wa 19, John chapter 4 verse 19. The woman saith unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. Then she goes on to tell Jesus, our fathers worshipped in this mountain. And he said that Jerusalem is the place where men ought to worship. Bwana apewe sifa. Anaanza kumchangamoto, anasema nyinyi mbona mnasema lazima tuende wapi? Yerusalemu ili tuweze kuabudu. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anamleta mahala ambapo nataka pia wewe uweze kufika. Jesus says unto a woman, believe me, the hour cometh when ye shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. Anamwambia, you worship what you don't know, but salvation belongs to us, the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Bwana asifiwe. Then the woman also goes on to say, I know the Messiah. Yeah. We are expecting the Messiah to come. When he comes, he will show us all these things. Bwana asifiwe. Na Yesu anamwambia, mimi ambaye ninazungumza na wewe ndiye. Mimi ambaye ninakuelezea, mimi ndio huyo Masia ambaye mnatarajia. Kwa hivyo ninakuelekeza mahali pa ibada. Praise the Lord. I am showing you the right place of worship. I am removing your mind and your focus from the mountain. I am removing your mind and your focus from Jerusalem. And beginning today, know that worship is supposed to be given in spirit and in truth. That is the hour that has come. Bwana apewe sifa. Now, how is that important to us, brethren, today? Do we still worship the Father in the spirit and in the truth? And if we do, why is he telling us that the place of worship must remain? Something must have happened, or is just about to happen. And so the Father is cautioning us by his Holy Spirit. How many are still in this service? Just give me a minute so that I may speak to you and conclude and bring this message down at home. How many are still with me? And how many still know what we are talking about? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa nini Baba kupitia Roho wake Mtakatifu leo anasema ya kwamba mahala pa ibada lazima pabaki? Kwa nini unafikiria anasema hivyo? Why do you think that the Father is urgently saying that the place of worship must happen, must remain? Things are happening now in our generation. Kuna vitu ambavyo vinatendeka haraka katika nyakati zetu ambavyo vinaashiria ya kwamba we are not standing in the place of worship. Many things are happening.
And the worship we are giving is mechanical. We are giving mechanical worship. Many of us are going through motions. Many of us are men pleasers. You just come to please bishop. You come to please pastor. There is no true worship emanating from our hearts today. That is why the Father, by his intelligence, the intelligence of the Holy Spirit, he has seen and he has come because he loves us to us today to implore us not to remove the place of worship from our hearts. Bwana apewe sifa. Not to crowd the place of worship in our hearts with many things that we purport to be worshipped. Bwana apewe sifa. I don't know how I can better bring this understanding to us. But what I'm saying, may the Holy Spirit open your eyes of understanding to be able to see the things that are threatening to take the place of worship in your heart, and be careful to avoid those things that are threatening to take that place. Bwana apewe sifa. Hallelujah. May you go back to loving God. And may you go back to worshiping Him in spirit and in truth. May you go back to doing the things that exalt Him. May you go back to not being pushed to worship the Father. May you go back, even as you serve, your service becomes a worship. Let our service become a worship. Sometimes we meet and go away and we have not worshipped. We have just gone through the motions and the traditions and the rituals. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. How many times have we experienced His presence as we come together? And after we have experienced His presence, when we go away, why don't we still walk in His presence? Hallelujah. When we go out, we say, "Ai, leo uwepo ulikuwa. Ulikuwa alafu ukaenda wapi?" Kwa sababu kama uwepo ulikuwa, lazima ubaki katika huo uwepo, ubebe huo uwepo uende nao. Bwana apewe sifa. You are supposed always to walk with that presence. Remember, Moses says, look at how Aaron has sinned and he has made these people naked. Praise the Lord. Nakedness means the presence is not there. The connection is not there. When you have been in the presence, why haven't you carried that presence alongside with you? Because when you go with that presence, that presence is supposed to draw men unto Jesus. Praise the Lord. Huo uwepo unatakana kuwa unaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Praise Jesus. Hallelujah. Because Jesus says, when I'm lifted, when you lift me, men will be drawn unto me. So that presence is supposed to lift who? Jesus. And as Jesus is lifted, men are drawn unto him. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. How I pray, my dear sons and daughters, that hapo mahali pa ibada patabaki. Bwana asifiwe. Ombi lako liwe ya kwamba mahala pa ibada katika maisha yako patabaki. Sio Yerusalemu, sio kwa mlima wa Yakobo. Bwana apewe sifa. Ni katika moyo wako. Hapo mahali pabaki.
Where the Spirit of God can be in constant connection with you. That place should remain. Say, Father, help me to retain the place of worship, that constantly I will be in connection with your Spirit. In Jesus' name. Amen. Shall you be upstanding, church? There are many things that I should say, but I want us to summarize by looking at this scripture. As you're standing, it's very important. You still can open your Bible. Open with me Psalms 115. Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele. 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 Psalm 115. Are you there? Go to verse 4. I want you to read it out aloud. Are you there? I will. In your version, you read from verses 4 up to 8. Hallelujah. Are you in Psalms 115? Is your finger at verse 4? I want to count 1, 2, 3, and then you read it in your version. We read it all together. 1, 2, 3, 4. Their idols are silver and gold, the work of men's hands. They have mouth, but they speak not. Eyes they have, but they see not. They have ears, but they hear not. Noses have they, but they smell not. They have hands, but they handle not. Feet have they, but they walk not. Neither speak they through their throat. They have they that make them are like unto them, so is everyone that trusteth in them. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is the conclusion of the matter. That is the conclusion of the matter. Nasema ya kwamba wana midomo wala hawa, wana masikio wala, wana midomo lakini hawawezi kutoa neno lolote kutoka katika koo zao. Wana mikono wala hawawezi kushika. Miguu yao haiwezi kuwapeleka. Lakini the conclusion of the matter is what is very serious. Verses number 8. I want us to repeat verses 8. 1, 2, 3. They that make them are like unto them. So is everyone that trusteth in them. Bwana asifiwe. Hallelujah. Umeona miungu mingine ya umaskini? Umeona vile inadhalilisha watu? Umeona hata mavazi yao wakivaa wanaonekana tu Mungu wao ni maskini? Mbona hamkubaliani na mimi? Haujawahi ona, ukiona tu watu wanakuambia wanaabudu, lakini unaona Mungu wao lazima akuwe ni hoya haya. Mavazi yao wanapenda kuvaa uniform, lakini ukiona vile wamevaa hizo uniform unajua Mungu wao ni maskini. Kwa sababu Biblia inasema wale wanaoifanya wanafanana na Nayo, wanafanana na miungu yao. Kwa hivyo kuna miungu mingine inabeba umasikini. Ukiwaona na ukiwaona unaona tu Mungu wao lazima tumhurumie, lazima awe ni Mungu maskini kabisa. Ukiona viota ambavyo wanakutana ndani kuabudu, unajua Mungu wao ni maskini. Bwana asifiwe. May we exalt the name of our Lord. Hallelujah. May the glory of God give us excellent places of worship, so that when people will look at us, they will know that our God is in heaven. He's the possessor of gold, silver. He owns all the cattle on 1,000 hills. Sijui kama mimi ndio ninaonanga peke yangu. Umewahi kuona watu wengine wanaabudu Mungu lakini unaona hawa Mungu wao lazima ni hohehahe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. I will not take their God. Siwezi kuchukua Mungu wao. I have a God in heaven. And that is the God I'm giving to you today. And cause his place not to be removed from your heart. My God and my Lord cause you to retain that place of worship in his heart, in your heart. Bwana apewe sifa. May he cause that place to remain in your heart. Hallelujah. Declare the place of worship. Declare the place of worship of Jehovah will remain in my heart. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Do you look like your God? Do you look like your God? Look at that neighbor. Can you confirm that he looks like your God? Praise and worship team. I want to pray for us. Nataka tuweze kuomba. Verses 8 says, people are like their idols. Our God must be reflected in our worship. Bwana asifiwe. Whom we worship must be reflected in our worship. When we worship Jehovah God, his Shekinah glory, when it comes, must reflect him in the name of Jesus. Even in our walk, we must reflect the richness of God. Just lift up your hands as they give us a worship. Give us a worship. Lift up your hands.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Inua tu mikono yako.
I will not forget you all my days. In every situation, you have never failed. Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Sing Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. I will never forget all my days. In every situation, you have never failed. Sing Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sing Yahweh, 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 Yahweh. I will never All my days, in every situation, you have never.
You are here. Labda tumezungumza kuhusu mahala pa ibada kubakia katika maisha yetu, na wewe hujawahi kumkubali Yesu au ulikuwa umemkubali, lakini hali na misongo ya maisha yamekusababisha umejaza vinyago katika mahala pa ibada. You are here and you are saying, I want to retain Jesus, or I want to receive Jesus if you have never received him. Hujawahi kumpokea Yesu, ningependa uinue mkono wako, nitakuombea. Hallelujah. Just lift if you, and did you understand what I said? Kama Yesu hayuko mahala ambapo anatakana kuwa katika maisha yako, just lift up your hand, I will pray with you. Ashame the devil today. Imeinuliwa. Sijasema ushikanishe, inua tu. Inua tu straight to him. Thank you for those hands that have been lifted. Ushers, are you seeing those hands? Ushers who are just keep those hands up, and you can just walk. There are hands behind there. Don't even despise the children when they carry their hands. Just bring them in front. Walete tu. Usiaibike mpendwa. It doesn't matter that you know Jesus or you don't know him, just come. It is good for you to have this encounter. Just pigia Bwana makofi kwa sababu ya leo. Kuna wengine walikuwa pale pale nyuma, wakuje tu, kuja kuja tu. Thank you. These children, watoto, don't despise these steps, don't despise them. Amen. Don't despise these steps. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna mwinjilisti mmoja alienda mahali na kamtoto ka kijana tu kamoja ndio kalikuja, akawa discouraged sana. Sema tu ka kijana kadogo tu aka ndio kamekuja kuokoka, na kumbe alikuwa Billy Graham. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kale ambako kalikuja kuokoka alikuwa nani? Billy Graham, ambaye alileta mamilioni kwa nani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. And so these precious people, don't despise the step that they have taken today. Ninawapenda, Yesu anawapenda. Hallelujah. Na hatua yenye mmechukua leo, church, can we just celebrate this action? Moyo wangu umefurahi kwa sababu ya nyinyi kufanya vile mmefanya, na mjue pia Mungu amefurahi hatua yenye mmechukua. Nataka tu mrudie ili ombi, nitasema ombi. I will say a prayer, then you say that prayer after me in Kiswahili. Nitasema ombi, fungeni tu macho yenu na muweze kusema ili ombi. Unaweza kuinua mikono yako kama unaweza. Is a sign of surrender. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Kanisa tuwasaidie kusema Bwana Yesu, naja kwako, natambua mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi na nimetengana na wewe. Na kushukuru kwa kifo chako pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Hivi leo nageuka, natubu dhambi, maovu na makosa, na kukubali Yesu ndani ya moyo wangu Na maishani mwangu, uwe Mwokozi wa moyo wangu na maisha yangu. Uwe Bwana ndani ya maisha yangu. Na kukataa shetani na kukubali Yesu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante maana naamini umeniokoa. Mtume Roho wako anisaidie, maana ninaamini na kuokoka leo. Kwa jina la Yesu, amen. Piga Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Look at these precious people. Just turn and look at them. Turn and look at them. Hallelujah. Turn again to the altar. Turn again to the altar so that I pray for your preservation. Stretch forth your hands, precious people. Hallelujah. Wanyoshe tu mikono tunapowaombea na fanya ombi katika moyo wako ya kwamba Bwana wahifadhi, Bwana wa mavuno awahifadhi mpaka siku ya kuja kwake kulinyakua kanisa. Father, we pray in the name of Jesus. Our hearts are full of joy and gratitude to you, Lord, even for this that you have done. We commit these souls to you, Lord. We pray for preservation. We pray for protection. We pray for good spiritual diet. The Lord, you will even keep them, grow them, give them your Holy Spirit without measure. Cause them to love, to read your word, to fellowship in prayer, to fellowship even in evangelism. Cause them, my Father, to have a testimony on their tongues, even because of the great and mighty things that you have done for them today. Na wafunika kwa damu yako, naomba ya kwamba Bwana, ninawakatanisha na misingi yote ya zamani, misingi yote inayoweza kuwavuta nyuma, na wakatanisha nayo. Naomba ya kwamba mahala pao pa ibada patabaki, ya kwamba Bwana wewe ndiwe utabaki Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utawapeleka kwa viwango katika ujana wao, utawapigania, utawaepusha na peer pressure, na Bwana utawahifadhi hata watoto ambao wamekukiri. Bwana, wacha wakaweze kukua katika kimo na hata hofu yako, wakikuwa hata watu wazima wasiondoke kwa njia hii. Nasema katika neno lako ya kwamba tukawaonyeshe njia watakayoinenda, na wakiwa wakubwa hawataondoka kwenye hii njia. Ndio Bwana tunaomba hawataondoka kwa njia hii katika jina la Yesu Kristo. Tunawahifadhi kwa damu ya Calvary na tunatangaza ya kwamba uhai wao na uzima wao Bwana utakupendeza wewe. Hatima zao ni kuu, na hata Bwana maisha yao yatang'aa katika masomo na katika taaluma. Bwana watakuwa vielelezo hata kwa sababu ya their peers. They will even, my Father, have an excellent spirit that will glorify and honor your name. We love you. We surround them with the wall of fire, the fire of the Holy Spirit. We preserve them in the blood of Jesus, and we declare they are blessed. Thank you, precious Father, because it is done in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Do we pray even as we give thanks? Amen. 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 Church, Shamanzi ataongea na hao ili waweze kuwafuatilia, ili waweze muweze kuwapa diet ya kuweza kuendelea katika maisha yao. Amen. And even these ones that have just come, may the Lord give them knowledge and understanding even as they grow in Jesus' mighty name. Piga Bwana makofi mazuri. Amen. It is not always that I come. So mtaona kuna kanisa. Nani wataona nani? Sorry? Pastor Lumumba, where are you? Come and take them.
Come and take them, please. We will ask you. Tutakuuliza wewe. Endeni na huyo mchungaji. Amen. Tuwapigie makofi wanapoenda huyo mchungaji. Amen. Bwana awabariki sana. It is not always that I come around, and so maybe you have a need and you are saying ungependa tuweze kuamini pamoja na wewe. Una jambo lolote tu ambalo ungependa tuweze kuweka mbele za Bwana kabla sijaomba kwa sababu ya kanisa generally. Is this mic still serving me? Hallelujah. You are there, you have a need. Today is your day. You have a need. Don't explain it, just bring it. You have a need, just bring it before the Lord, before the altar. Oh, I'm looking at the people whom the Lord has blessed. Piga Bwana makofi kwa sababu the Lord has removed sickness. He has removed burdens, and He has blessed you. Therefore, let me pray for the church. Father, in the name of Jesus, I pray for this altar. There are many plans that we have as an altar, as a fellowship. Father, we pray for your provision. We pray for your grace. We pray for your spirit to strengthen us and to take us to the next level. Even as we envision to expand. Father, you are a God of expansion. You gave us this message beginning the year that this is the year of enlargement. You are enlarging our courts and you are causing them to fall in pleasant places. Then, Father, even as you expand us, you are giving us that which it takes to expand in the name of Jesus. You are expanding our hearts to be able even to face the challenge of expansion. You are expanding and enlarging our vision. You are causing our eyes to see wide, to see far, in the mighty name of Jesus. You are giving us good health, and even, my Father, causing our feet to be steady upon the heights like the eyes of a deer. Thank you, precious Father. I soak this altar in the blood and I declare protection. I declare, Jehovah God, that you are fighting the battles of this altar and you are granting them victory. Thank you for the families, beginning with the family of the set man of this altar, the servant that you have put on this altar, and them that hold his hands up. Father, we pray for the spirit of unity. We pray for the spirit, Jehovah God, of love, to bond them together always and to cause them to move together even as they advance the agenda of the kingdom. We bless you, we glorify you, we bless their children, and especially as they go back to school, we pray that they are preserved. We pray for any masses, we pray for provision. We give you glory and we give you honor because it is done. Say in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go back with me to the book of Numbers. Yeah, the book of Numbers, chapter 6. Hesabu 6. I want us to finish with this benediction. Verses 22. Numbers 6:22. Hallelujah. Those who are coming to you, make them, personalize them. And the Lord spake to Moses, saying, Speak unto Aaron and unto his sons, saying, On this wise ye shall bless the children of Israel, saying unto them, now verses 24, the Lord bless you and keep you. Hallelujah. Declare the Lord is blessing me and is keeping me. The Lord make his face shine upon you. Say, the face of the Lord is shining upon me and is gracious upon me. In the mighty name of Jesus. Verses number 26, and the Lord lift up his countenance up upon me Wacha uwepo wa Bwana ukaweze kunifunika. Sema uwepo wa Bwana unanifunika na ananipatia amani. Now this is what I'm doing. This is now my responsibility. This is my responsibility. I am taking, stand up everyone. You cannot do this while you're sitting. Hallelujah. As I'm putting his name upon you, the Lord will bless you. Now I take the name of the Lord, Jehovah Yahweh, the God of heaven, the Father of Abraham, Isaac, and Jacob, the Father of my Lord and my Savior Jesus Christ. I take his name now and I put it upon you. And as that name falls on you, you are blessed of him. You are blessed as you go and even as you come. In the city you are blessed, and in the land you are blessed. Your children are blessed. The fruit of your womb is blessed. Maongeo ya wanyama wako imebarikiwa. Mashamba yako yamebarikiwa. Na kama hata huna shamba unapata shamba katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo jina la Bwana lidumu juu yako. Jina la Bwana lidumu juu yako. And everyone says a big amen. A celebration. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord keep you in Jesus' name.